Wazo la leo vijana wapambane, kwisha over. Hizi mke wangu ameibiwa pale Mount Meru, ametoka tu na nani? Ametoka tu amejifungua, wakamlamba ng'ola. Wamemlamba ng'ola. Na leo ndio unakuta hii tukio hapa mtubu wangu.
Bwana, huyu mwizi kwanza walikuwa wako wa bei. Umeona bana? Mimi natoka zangu huko nene burungu wangu nimetoka kushusha abiria huko hivi Sakina. Nimefika hapa hivi nimekuta jamaa anamshambulia. Nikapaki bike niangalie tukio ni staili gani. Kukuta kama mjomba vile anafini anapigwa ngambia ni muizi. Ule jamaa ambaye amekwapuliwa simu alikuwa yuko hapo hivi pembeni. Sasa walikuwa wa bei, yule mwingine akawa anakaa. Yule mwingine ambaye anakacha mimi nilikuwa naye kweli, lakini sasa nikashindwa kumkimbilia maana nilikuwa sijaelewa. Umeona? Katika moja na mbili nini? Yule chela akasema bwana sisi tulikuwa wawili tumetokea JR, sio na tunapaki JR. Umeona? Sisi sio waizi. Sasa tukawa kagua ile bike yao imewekwa nini? Imewekwa tape hivi, yani ile zile namba.
Ameziba plate number.
Zile namba zimewekwa tape. Sasa kukagua hivi watu ndio wakajua kwamba ni waizi, kwa nini wasibe plate number? Umeona? Watu ndio wakajua sisi ni waizi. Kwa wananchi wamefanya jambo lao.
Wamefanyaje wananchi?
Wamefanya jambo lao.
Amefia baba.
Ni hapa hapa amefia. Kwanza ile jambo ile kwanza sasa ilikuwa tukamlaza hapo hivi na bike. Kwa mlaza na bike tuwashe hiyo burungu. Kweli jomba alikuwa sijui ni amezima, sijui ni anayeirizi. Umeona? Tumewasha ni hivi moto umewaka. Jomba mzee akanini akakurupuka, akakimbilia mtaroni. Watu wananchi wakavuta hiyo burungu wake wakamtupia huko huko. Jomba mzee akainuka tena. Wananchi ndo akakasirika wakaamua hiyo majabali hayo mananilao mazagazaga hapo hivi ni gani hapo, akamsokomea huko huko, lakini jomba hajafa, yani ni anahema mpaka hapa hivi maskari wanakuja wanamchukua, bado ni anahema kwa mbali mbali. Kwa ni yule yani kwa kumwangalia yule jomba ni atoboi.
Lakini kufa anakufa.
Bora tu maskari ungetuachia mtu wetu.
Wazo la leo vijana wapambane.
Vijana wafanyaje bwana?
Wazo la leo vijana wapambane, kwisha over.
Huyu ni kijana wa pili anachomwa sasa.
Yaani wanachomoka kila siku braza wakomagi. Na tutawachoma, hatutachoka.
Tutawachoma.
Hatutachoka. Yaani wazo la leo ni vijana kupambana tu.
Mwandishi, mimi natoa wazo kwa maaskari. Ni kweli maaskari wanalinda nini? Wanalinda usalama wa raia na mali zao. Lakini kama staili kama huyu mwizi, sio mtu wa kumtetea. Maana sasa tunaendesha nini? Tunaendesha baiki. Sisi ndio tunakeshaga. Tunakutana na mangeo ya hatari huko mtaani.
Lakini vijana wa Arusha wanakosa nini mpaka wanakuwa wezi? Mtu unakuta na pikipiki mpya lakini anaiba.
Ni kutokujishughulisha tu. Ni ujinga tu kutokujishughulisha. Kwanza yeye ana baiskeli, yani angeendesha hiyo bike angepata mahela yake mengi. Yaani ujinga tu kwa kuiba.
Alikuwa anaiba nini?
Amemwibia mdada simu. Mdada yenyewe kanyakua simu kakaing'ang'ania hiyo bike kaka aondoka nayo yani.
Kwa hiyo hajafanikiwa kumwibia.
Hajafanikiwa. Na yeye tayari ameshachomwa moto hapo, hawezi pona kitu yote yani.
Yaani walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu. Mmoja wawili wakakimbia, mmoja ndo akabaki. Ndio hiyo wakawekwa hapa. Maskari ndo wanakuja, wanaanza kutupasua hapa, wenyewe wakamchukua wakamweka kwenye gari. Na mtu mwenyewe hakuwa aelekee kupona, tunamuunguza kwa sababu ile komesha kwa watu wengine. Makonda akasema waizi wote waungue moto. Sasa sisi tunatimiza jambo letu. Kwa nini waibe? Sisi tunateseka.
Aise baba ni vipi lakini? Hakika burudani. Aise jomba baba. Yaani kina hivi kwa nini aise? Juzi mke wangu ameibiwa pale Mount Meru, ametoka tu na nani? Ametoka tu amejifungua, wakamlamba ng'ola. Wamemlamba ng'ola. Na leo ndio unakuta hii tukio hapa mtubu wangu.
Kwa majina mimi naitwa Ali Ramadhani. Kero yangu kubwa mimi ni vijana. Vijana sasa hivi hawataki kujituma. Vijana sasa hivi wanataka shortcut. Vijana sasa hivi hawataki kazi ngumu. Vijana sasa hivi wanataka vepesi vepesi.
Vilaini vilaini.
Cha kuwashauri vijana wenzangu wafanye kazi. Kazi ndio kila kitu. Na kingine, serikali yetu inazuia waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni watu muhimu. Waandishi wa habari ni watu muhimu. Waandishi wa habari wanatakiwa waachiwe wafanye mambo yao kwa amani. Mimi ni hivyo tu. Vijana tufanye kazi, tujitume, tupambane, tutafute majasho yetu. Kijana, kula jasho lako. Usipende kupita shortcut.
Hivyo tu.
Shortcut ni mbaya wazee. Mmeona moto unawaka hapo. Nadhani wote nadhani mmeona. Vijana tujitume.
Jamaa alifanya nini huyu?
Huyu ni mambo tu ujanja ujanja mzee. Ni mambo ya ujanja ujanja, shortcut.
Hiyo ni ujinga tu ujanja.
Ni shortcut, yani inaeleweka ni mambo ya shortcut.
Aliiba nini?
Ni mambo na simu tu. Simu ya 20,000 30,000 imesababisha pikipiki ya milioni 2 imewaka moto.
Na hatimaye roho imeenda. Cha umuhimu vijana tufanye kazi.
Kwa majina mimi naitwa Frank Agustino, nafanya kazi ya Toyo Shangarai.
Sijui mwaje mwanangu mshikaji.
Yaani kwa maoni yangu vijana tufanyeni kazi. Mambo na baku haifai. Tusikateni baku, tufanyeni kazi. Sisi hatulali, tunaungua na jua huko, tunapambana, tunatafuta hizi bukubuku. Hamna hela nyingi kama hii bukubuku wakuu. Tufanyeni kazi wakuu. Kazi ndio kitu muhimu. Wacheni kukata baku, utatamani kitu cha mtu arifu. Umeona? Mimi hamna muda ambaye ya kulala. Mimi sinaga muda wa kulala. 24 years napambanaga. Mchana jua ni yangu, usiku baridi ni yangu. Sijaitamani kitu ya mtu mjuu. Muona mkuu? Sijaitamani kitu ya wakuu, tufanyeni kazi. Tusitamani kitu cha mtu. Hujui mtu amepambanaje akaipata, hapo unakuja unamkata baku. Simu shingapi unakuja unapoteza pikipiki ya shingapi? Tuacheni wizi arifu, tupambaneni. Tupambaneni wakuu. Hivyo tu.
Kwa anajaribu kuiba.
Kwa kweli mimi yani hapa hivi nimetokea zangu huko mbele. Nimekuja hapa hivi nakuta kijiji ya watu, kiringi ya watu. Sielewi kinachoendelea, lakini siwezi nikaongea sana. Wamefanya ya kwao. Hivyo tu.
Dada unasemaje?
Aisee, maoni yangu kwamba vijana tupambane.
Hili tukio limekuwaje?
Ni tukio linatisha sana, alafu inaumiza sana, lakini haina namna kwa sababu imezidi sana kwa hapa Arusha. Jamani, kama tunajiita wadudu, tu fight. Fight than more.
Hamnaga mdudu. Hamna mdudu.
Tufanye kazi. Tufanye kazi wapenzi.
Huyu kijana leo imekuwaje? Alikuwa anaiba nini?
Tupambane tu, tutafute, tulizike tunachokipata. Tusifanye mambo mengine na Mungu atatubariki. Yeah.
Ameungua kiasi gani huyu kijana?
Aisee, ameungua sana. Alafu amekufa kifo cha mateso sana. Nikiwa kama mtoto wa kike inauma, lakini tutafanyaje sasa?
Alikuwa anafanya nini huyo?
Alikuwa anaiba simu. Amekwapua simu ndo ikatokea hivyo, wananchi wenye hasira kali ndo hivyo wamemfanya.
Mimi naitwa Hassan Athumani Abdalla bin Yusuf Mbwana, mzaliwa wa Kilwa tarafa ya Mpande. Mimi ni wa Kusini. Hapa Arusha nimekuja kutafuta kwa halali yangu. Na mimi nimependa sana hali kama hii kwa vijana ambao wanataka vile vya rahisi. Mimi nataka mimi lengo langu nitafute hata 100 ya kwangu, lakini ninapotembea kwa amani kila mtu anacheka na mimi, ndio furaha yangu. Mimi kwa mimi nilichokiona hivi kwa vijana tuliokuwepo, Watu tupambane, tutafute kazi.
Watu wapambane.
Ni kazi, ni kazi, hakuna kazi mbaya, kazi ni ya kwako mwenyewe, au sio? Ndio hilo tu vijana wangu, tupambaneni watu, ile utakapo buku yako ndo halali yako. Ukizidishiwa kama una utu mwambie bwana, hii sio halali yangu, halali yangu ndo hii.
Kwisha.
Mimi naitwa Sharostar. Ni superstar town Arusha, lakini nimependa sana kitu kilichofanyika. Vibaka wanatufilisi sana, walishaniibia iPhone mimi. Kiukweli nimefurahi kuona jambo kama hili binafsi. Vijana wanataka kufanya kazi, wanataka kukwapua, wanataka kukusanya vitu vya watu waliojitafuta. Najisikia vibaya sana. Kiukweli nimefurahi sana Kuchomwa ndio, kwa sababu wewe sasa hivi hapo unakesha unajitafuta chako.
kwa mtu kuchomwa.
Nampenda mwanaume au mtoto kama ambaye anajitafuta. Sawa, tamaa zimewaingia vijana wengi. Hawataki kujitafuta, hawapendi kufanya mishe za hapa na pale, wanasubiria tu wakwapue wakaishi. Ushanielewa? Arusha sisi hatunaga hivyo. Ukikwapua tu tunakupiga kiberiti. Unafanya mishikaki unachomwa. Fanya kazi, hakuna hela ya bure. Mimi naungana na Diamond Platnumz, hakuna hela za bure. Fanya kazi vijana, mfanye Sabro, hii ni Arusha.
kazi.